Kulikuwa na muadhini mmoja alikuwa anapenda sana taarabu, lakini moja ya nyimbo alizokuwa akipenda ni ile Jino la Pembe. Siku moja imamu akapata dharura msikitini, hakuna jinsi, yeye ndo awe imamu. Anaanza kuswalisha, mara inapita gari la matangazo kutangaza taarabu itakuwa wapi kesho Jumapili. Mziki waliweka Jino la Pembe, yeye yupo katika rukui. Basi kwa sababu ilikuwa ni jambo lake, alivyonyanyuka alinyanyuka na makamu yale, Sami Allahu liman hamida, katoka nayo ile Jino la Pembe, kajisahau. Malezi, alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, mtoto huyu ni mwana mazingira. Hivi unavyomleta leta, umemwambia nyamaza, mara kafanya fujo katulia. Yani hivi ndio analeleka maisha ya kidini. Tunawawekaje watoto zetu? Falsafa yake, tunahitaji tupate raia bora na sio bora raia. Tunahitaji tupate viongozi bora, sio bora vya viongozi. Wawe na uchungu na mapenzi na nchi yao, sio usanii. Anaumia na nchi yake, anapenda dini yake, wala hamuumizi mwenzake. Akiwa ni mwanadini, anasimama kwenye dini yake pasina kumkandamiza mwingine. Sote ni Watanzania. Hawa walelewe wafike hapo, waipende Tanzania yao, waipende dini yao pasina kumkandamiza mwingine. Wewe ni Muislamu uliyeleleka katika malezi bora, leo umekaa hapa, jirani yako sio Muislamu, ana kipa imara. Usimfanyie fujo tena ukaweka mspika wa tajwidi ili mradi kumvurugia. Tanzania yetu itaharibika tukiwa na watu wa dini wa namna hiyo, ambao wanajifanya wanadini kwa lengo la kumuumiza mwingine. Hapana. Na hasa ukizingatia nyumba zetu za Tanzania, chumba Muislamu, chumba Mkristo. Tukifika kwenye nchi tunabaki kwenye nchi, tukifika kwenye dini tunabaki kwenye dini. Tutakwenda hivyo na tutaachieve kimaendeleo ya namna mbalimbali, kiuchumi, kisiasa na kiafya. Tunawaandaaje watoto hawa? Baba wewe, mjomba wewe, babu wewe, kama ulikuwa umejizoesha kuwa ninya mitusi, anza leo kupunguza, kama sio kuacha kabisa. Walau wiki tukana moja, utazoea kidogo kidogo. Wala wiki sasa unatukana mara moja tu, unakata mate, unakaa tena mara wiki mbili, mara unakaa umeacha mwezi mara moja kidogo unatwalii, hivyo hivyo, matokeo yake utaacha kabisa. Niwaambie wazee wangu na vijana wenzangu, hasa sisi vijana wastaafu, kwa lugha ile ile aliyosema Sheikh Mbwera, ndugu yangu Sheikh Muhammad Kigumi, sio kijana, ni kijana mstaafu. Na kama kijana basi vyama vya siasa vikubali kumpa kadi ya umoja wa vijana. Niliwaambia siku moja, mwambia rafiki moja, rafiki yangu Sheikh Walid, shafika miaka 50 na kuendelea, hivi bado kijana tu, mbona tunatukanwa? Mi ujana na utoa wapi? Miaka 58 niliokuwa nayo, mi ujana na utoa wapi? Hapa nilipo bado kidogo tu, la ilaha illa Allah, la ilaha, huyo nasepa. Mabadiliko ndiyo mfumo wa Mungu. Usione tabu mzazi wewe kubadilisha mifumo ya malezi yako kwa wanao, watu watakucheka. Mabadiliko ndiyo mfumo wa Mungu, na hayo mabadiliko Mwenyezi Mungu ameanzisha katika kuumbwa kwetu, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka hatua ya tano, ya sita unaingia kaburini. Kutoka kwenye maji, pande la damu, pande la nyama, skeleton yenyewe mwanadamu. Hatua hizi zote ni mabadiliko. Step umetoka, step umeingia, Step umetoka, step. Haya ni mabadiliko. Na ukija duniani, Mungu hajaumbapo mtu kazaliwa. Hayo alibahatika Nabii Isa peke yake, na ule ulikuwa ni muujiza wa Allah, na nyuma yake mwenyewe Abul Bashar mzee Adam. Lakini tunazaliwa tukiwa hatuwezi kuzungumza wala chochote. Leo nakwenda mpaka unaanza kujiona, he, hii nini? Itakuwa nini? Ndevu ina mimi natoka ndevu. Inakwenda mpaka unasema oho, habari gani tena hizi? Mvi. Mabadiliko hayo. Mara tena hata ukitembea watu wanajiuliza anarukui au kuna hela kaiona anataka kuokota. Maanake unatembea namna hii. Yule mzee itakuwa kaona hela anataka kuokota. Kumbe ndo anatembea hivyo. Mabadiliko. Ni lazima tubadilishe mifumo ya malezi ya watoto zetu. Muda sio rafiki na tuna mambo mengi. Ni kuombeni, malezi ni jambo la msingi sana. Tubadilike kulea watoto. Namna gani wanasalimia, namna gani wanakula. Mtoto azoeshwe mpaka kula na wageni. Mtoto azoeshwe, sio ngumi, zamu yangu, zamu yako kutoa maji, zamu yako kufagia. Kuna mazingira yazoeshwe. Hii itatusaidia. Wakati mwingine tunapigwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu ya maisha. Jana nilisema mahala, ukiangalia ile maneno yalikotoka, wala sitaki kuanza kule, nataka hapa tu, idhan la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. 75 Twaha Bani Israil, 75 Bani Israil. Yani kuna mambo ukiharibika, Mwenyezi Mungu anasema kama ungefuata tabia hiyo tungekupiga na udhalili wa maisha ya dunia, kisha ungepata tena udhalili wa baada ya kufa. Kumbe kuacha njia ndiyo sababu ya kuharibikiwa. Yaani ukienda mbali zaidi ya maneno haya, make pale kuna 74 na 75 pale Bani Israili. Tunaomba dua, dua zikubaliwi. Mbona wazee huko walikuwa wanaomba dua Yasini 7 tu kitu kinaitika? Sisi mpaka Yasini 640 yakieleweki. Na dua zingine zinapigwa hizo zimetoka mahala maalum, akina Barahatihi, akina Jaljaluti zinapigwa hizo sijui ngapi, 3000 na mia ngapi zinapigwa, mtu mpaka anayumba, kesho bila bila akieleweki. Tumeacha njia wazee wangu, hawa watoto wanahitaji msaada wa maisha yao. Tunawaachaje watoto zetu? Malezi tu ndio solution. Tunawaachaje hawa? Sisi tutakapokufa tunawaacha wakiishi vipi na watu? Tunawaacha wakiishi vipi na familia zao? Leo shehe, yani kuzungumza siasa inaonekana kiroja, hairuhusiwi na haimo. Kwani siasa inamhusu nani na huyu shehe nani? Kwani siasa inamhusu nani na huyu mchungaji ni nani? Siasa ni ya watu, na mchungaji ni mtu na shehe ni mtu, sote tunahusika. Isipokuwa siasa ya mtu asiyekuwa na dini kwa kawaida inatofautiana na siasa ya mtu mwenye dini. Mwenye dini siasa yake inafungamana na maadili. Ndio haya malezi sasa. Ionekane yule siasa yake mtu wa hovyo, anatukana tukana. Alisema ndugu yangu Sheikh Ali Muhammad Mbwera juzi, na klipu ikaenea sana. Uduni wa malezi na maadili ndio tulipofika leo, mtu kumtukana kiongozi hapa, yuko mwenyekiti wa serikali ama diwani, kumtukana anaona kitu cha kawaida tu, yeye mwenyewe anahisi ndio haki yake kumtukana kiongozi. Kumbe kuna utaratibu bwana. Katika Sahihi Bukhari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alisema rahimallahu rajulan samhan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Maadili hayo, hayo ni maadili. Mtume anasema Mwenyezi Mungu tunamuomba amiminie huruma wake na mapenzi yake mja yoyote ambaye akiwa na maadili mazuri na taratibu bora pale anapofanya biashara zake. Kuna wateja wengine washavurugwa, Anakuja, kitabu unauza bei gani? 3000. Wewe bwana nao umezidi kutoa nguo. Kitabu kama hiki si 700 tu. Sasa wewe unatakiwa uwe na maadili. Yeye kaja na gia hiyo 700. Hapana ndugu yangu, unajua bei yake sasa hivi tunanunuaje? Wewe kama una nike 700 kanunue cha kwako, uza wewe 700, usitoe mambo ya kijinga hapa. Ushaharibu biashara. Unatakiwa una maadili mpaka kwenye kuuza, mpaka kwenye kununua. Anakuja mteja ana lugha anayojua yeye, pengine hata robo ya bei unayohitaji wewe hajafika. Unatumiaje? Basi akiwa anauza, akiwa ananunua, tena wa idha qtada, mpaka anapodai haki yake, anadai kwa maadili. Wewe mwezi wa tatu hujalipa kodi, umechangia jengo, unajua mimi nyumba nimeipataje? Si tunajua nyumba umeipata kwa kutafuta pesa tu, kama kuna njia nyingine sema wewe uliipataje? Kama kuna njia nyingine sema sisi tunajua wewe umetafuta hela ukajenga nyumba. Unajua mimi nimepataje? Umechangia, unakaa tu kama ya babako. Sio utaratibu. Dai kwa maadili na utadai vizuri ikiwa umepata malezi, kwamba huyu ni mwanadamu, alitamani anilipe, pengine alitamani na wewe awe na ya kwake, lakini hebu nitafute kwanza, kwa nini mpaka leo hajanilipa pesa zangu? Wa idha urifa sababu zala alajabu. Sababu ikishajulikana mshangao tena hakuna. Usimuone mzee katoka na kitenge, kwanza uliza imekuwaje, pengine nguo zote zishatiwa kwenye beseni, alitaka kwenda kwa bi mdogo, hana jinsi, katoka na kitenge. Mzee Ruambo, mbona na kitenge tena mjomba? Mzee Ruambo unatutetea mambo gani hayo, mambo ya usela wako wa zamani bwana, vaa vitenge kama demu. Hapana, sio lugha hiyo. Uliza kimetokea nini. Haya yanapatikana kwa nini? Malezi. Mabwana, nsiwachoshe. Kwa kawaida ya maiki inazidia utamu wake koni ya Bakhresa, na sisi wengine kwa sababu ndio tunasomesha hiyo alifatateni la mskineu, kwa sababu ndio mambo yetu, basi kila nikisema vingine vinakuja. Maanake zi aljadidu si tunashika kila siku. Irshadul Muslimina hizo kila siku tunazishika. Kwa hiyo nikuombeni sana wazee wetu kwanza, napohitimisha na kuombeni kama itawafurahisha, tulipunguze katika maisha yetu, nyinyi wazee na sisi vijana wastaafu na wale vijana wa chini, kuwakosea radhi watoto wanapokosea, ili tulipunguze katika maisha, lisiwepo kama itawapendeza. Ikiwa mwanao ni mara ya 9 anakukosea, ushachoka, hebu jiulize wewe umemkosea Mungu mara ngapi, na Mungu naye akuchoke? Tulipunguze hili. Tunaleta rundo la machoko raha mtaani. Machoko raha ni wengi mtaani, wengine wana mizigo ya makuti, si wandengereko tunaita mzigo wa makuti, yani radhi za wazazi. Yani unamkuta mzee mtu mzima anaaminika msikitini, lakini kila ukisikia fujo msikitini yeye ndio chanzo. Pengine huyu mzee, msishangae, ulizeni, inawezekana ana mzigo wa makuti huyu. Pengine kakosa radhi ima ya wazazi, ima ya shehe wake. Oho, huyu anasema inawezekana ya Mungu kabisa, mzee Mbwera. Kwa hiyo tunakuombeni wazee wetu, tunapowakosea mtuvumilie, msichoke kutunasihi vijana wenu, watoto zenu, wajukuu zenu, na Mungu atawahurumia siku ya Kiyama. Lakini jambo la pili, tuwahurumieni watoto zetu kwa kufikiria maisha ya baadaye. Mungu alitoa mfano mmoja tu, maana yake mengine fuatilia wewe. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim. Ina maana hapa Qur'ani inatuhimiza tuwafikirie watoto zetu, tukifa tumewaacha wapi, wanaishi vipi, walau vuru kibanda kama cha ndege kama iliwezekana. Isije ikawa leo katika ujana unapata pesa wewe unaongeza vimada, kila ukipata pesa unaongeza vimada. Hapana, wahurumie wanao. Moja katika malezi kuhakikisha watoto wako wanakaa wapi wakati wa uhai wako, wanakaa wapi na baada ya kufa kwako. Isiyo uhodari wa kujaza wake kila kukicha. Maumbile hayajawahi kushiba. Na sirudi mwisho.
Tuwalee watoto zetu katika mifumo ya kuheshimu viongozi wa dini na wa serikali. Tuwalee watoto wetu katika tabia ya kuheshimu viongozi wa dini yao na viongozi wa serikali. Ibara moja tu ikutoshe, maneno ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Alisema Imamu Ahmad ibn Hanbal, lau kana lana du'aun mustajab la da'awna bisultan. Laiti Mungu angetutunukia ijaba, kukubaliwa madua haraka haraka tunapoomba, basi watu wa kwanza kuwaombea tungewaombea viongozi. Viongozi wanaponyongorota ndiyo kunyongorota kwa nchi. Wakiharibikiwa viongozi ndio kuharibikiwa kwa nchi. Kama ni msikiti, wakiharibikiwa viongozi wa msikiti, basi ndio maamuma wote wamefanyaje? Wameharibikiwa. Wa kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju. Watu wa balagha wanaita istifhamu al-istib'ad. Haiwezekani kabisa kivuli cha mti kikawa kimenyoka hali ya kuwa mti wenyewe umepindapinda. Hilo haliwezekani. Kwa tujenge utamaduni wa kuwazoesha watoto kuheshimu viongozi, tutatoboa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufungulie milango ya maisha yetu, atutengenezee kila lile ambalo tunalitaraji katika maisha yetu.